Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, ni kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio. Kama ilivyoada mtazamaji, kipindi hiki kinaangazia taarifa mbalimbali zinazohusu shirika la reli Tanzania TRC. Leo hii mtazamaji, tunakwenda kuangalia kazi kubwa ya ufufuaji wa reli ya kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro kuelekea mkoani Arusha, ambapo mtazamaji ni kilomita zipatazo 86 zinafanyiwa kazi. Hadi hivi sasa ni zaidi ya 90% ya kazi yote imeweza kufanyika. Mtazamaji, nisiseme mengi kwenye kipindi hiki, utakwenda kushuhudia mengi mazuri ambayo nimekuandalia. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, yuko nyuma ya kamera, ofisi ya uhusiano ya shirika la reli Tanzania TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji, tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu.
Shirika la Reli Tanzania.
Mtazamaji, kama tulivyokujuza hapo awali, leo hii kipindi chetu cha Reli na Matukio kinajikita zaidi kukuonesha maendeleo ya ufufuaji wa kipande cha reli cha kutoka Moshi hadi Arusha chenye jumla ya urefu wa kilomita 86, ambapo hadi sasa kazi imefikia zaidi ya 90%. Kipindi chako cha Reli na Matukio kimepiga kambi katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha kujionea kwa kina kundi la vijana wapatao 500 ambao wamepata fursa ya ajira kwenye mradi huu wanavyoshiriki kizalendo katika ufufuaji wa reli hii. Mtazamaji, kama utakumbuka, shirika la reli mwishoni mwa mwaka jana, yani Disemba 6 mwaka 2019, lilianza rasmi kutoa huduma ya usafiri wa abiria kwa kutumia treni yetu ya Deluxe baada ya usafiri huu kusimama kwa zaidi ya miaka 26, lakini kwa sasa ni usafiri ambao umeonekana kuwa kimbilio la wananchi wengi hasa wa mikoa ya kaskazini, ambapo katika kipindi chote hicho hadi sasa inatajwa kuwa ni zaidi ya abiria 9,000 wamebebwa na treni yetu ya Deluxe kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mikoa hii ya kaskazini. Mkoa wa Kilimanjaro ni miongoni mwa mikoa ambayo ilikosa huduma ya usafiri wa treni hii kwa zaidi ya miaka 25, lakini ujio wa treni umeweza kufungua fursa nyingine za kiuchumi na biashara pamoja na ajira. Reli na Matukio inabisha hodi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira kutaka kujua namna usafiri huu wa treni ulivyoweza kuleta fursa mbalimbali au matokeo chanya.
Na watu wanaupenda huu usafiri kwa sababu mnaweza kusafiri wengi kwa pamoja, mnakaa kama familia, marafiki, mnaongea, mnanunua chakula, mnakula, mnakunywa. Na imependwa kiasi kwamba sio na watu wa kada la chini tu, hata watu wenye magari, usafiri wa ndege na kadhalika wanasema nikitaka kwenda nyumbani sasa natanguliza dereva na gari, mimi napanda train na rafiki zangu, tutakutana Moshi. Kwa hiyo kuna watu wanaamua kuja kwa ndege, wale wenye haraka, wale wenye nafasi, na hasa wakati wa sikukuu ambapo watu walikuwa na nafasi siku tatu nne, wamepanda gari hili la Moshi, wameshuka, wamefanya shughuli zao, wamemaliza, magari yametangulia, au wamepanda treni au gari moshi kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo limeonyesha fursa kubwa sana, kwanza ya kupunguza msongamano barabarani wakati wa sikukuu na hata nyakati zingine zote. Pili, kurahisisha biashara, kwa maana kwamba bado ile gari moshi ya mizigo imeanza, lakini naelekea bado watu pia hawajazoea sana. Kwa mfano, wafanyabiashara wa kila siku hapa ni wale wanauza mboga, matunda na ndizi. Ndizi za kula, ndizi za matunda ndio wengi wanaosafirisha kila siku, ukiacha bidhaa zingine za mazao. Hii sekta hii bado haijaelewa vizuri. Mpaka sasa vifaa vya ujenzi kutoka Dar kuja hapa ndio vimeingia sana, na hasa simenti. Kwa hiyo tulianza na simenti na inaelekea simenti bado inaendelea. Kwa tunataka kuona pia athari yake kwamba simenti ishuke sasa bei, kwa sababu inakuja kwa njia rahisi. Alafu bidhaa zingine zote zinazoletwa na usafiri huu pia na zenyewe zionekane kushuka.
Kwa nguvu ile ile iliyoonyeshwa ya kurejesha usafiri wa treni ambao ulisimama kwa zaidi ya miaka 25 ndiyo inakwenda kutumika kwa kipande cha Moshi kwenda Arusha, ambapo hadi sasa kazi imefikia zaidi ya 90%. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Reli na Matukio, na bahati nzuri kazi za reli zinafanyika eneo la kazi ama site. Unashuhudia pale mtazamaji, reli inahamishwa yenye paundi ndogo Kwenye paundi kubwa kwa maana ya paundi 60 ili treni yetu iweze kukimbia kwa spidi lakini kubeba mzigo mkubwa. Sasa karibu mtazamaji katika eneo hili la site ambapo tutazungumza mengi mtazamaji, tukiwa na meneja mradi Injinia Masawe, tutazungumza na wafanyakazi ambao nao kwa uzuri wamezungumza mengi sana kuhusiana na kazi hii ya urejeshaji wa njia zaidi ya kilomita 86 kutoka Moshi kwenda mkoani Arusha. Mimi ni Beni Mwanantala, tuko pamoja. Karibu mtazamaji, tu enjoy. Mtazamaji, katika kazi hii jumla ya mataruma 120,658 yanatarajiwa kuwekwa kwa kipande cha Moshi Arusha, yakiwa mapya na yale ya zamani kuondolewa, huku vifungashio zaidi ya 400,000 vikipachikwa kwenye reli hiyo. Kazi hii inafanywa na jumla ya vijana zaidi ya 500 ambao mradi huu ulioletwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli umewapatia ajira kama inavyoelezwa na meneja mradi ufufuaji wa reli hii Moshi Arusha.
Kwa hiyo kazi ambayo tunafanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba muundombinu huu unarudi katika hali yake ya kawaida, kwa maana ya kurudishia reli, kurudishia mataruma, vifungashio, kujenga madaraja, makalavati, kujenga tuta lake na vingine vinavyohusiana na kupitisha, kuimarisha njia, kutengeneza njia. Kuhusu swala la wafanyakazi ambao wako kwenye mradi huu, kuna wafanyakazi kama 561 hivi. Kuna wasimamizi wapo, alafu pia kuna mafundi. Mafundi wako kama 125 kwa ujumla wake, alafu vibarua kama vibarua wako 358 ambao wanafanya kazi katika mradi huu. Lakini hii ni kuanzia Tanga mpaka Arusha, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Pia tuna ukarabati wa majengo kutoka Tanga mpaka Arusha, kwa hiyo wamesambaa sehemu hizo. Alafu pia kuna uimarishaji wa njia pia kule kutoka Korogwe mpaka kutoka Tanga kwa ujumla wake mpaka Moshi. Kwa hiyo wafanyakazi wote hao wamesambaa katika umbali wote huo wanafanya kazi. Katika kipande hiki cha Moshi kwenda Arusha kwa sasa hivi tunafanya kazi kama 230 ambao wanapambana hapa, ambao wanafanya, kuna kazi mbili tatu kubwa ambazo wanafanya sasa hivi. Hii reli yetu ambayo tumesema kwamba ni reli ndogo ya ratili 45 tunaiondoa, alafu tutaweka reli ya uzito mkubwa ya ratili 60 kama vile ilivyo kutoka Tanga kuja Moshi.
Mhandisi Masawe anajibu swali la watu wengi ambao wamekuwa wakiuliza kwa nini tunatoa reli ndogo na kuweka reli kubwa. Je, inasaidia nini katika uendeshaji wa treni zetu?
Ni kwamba tunataka kitu kizuri zaidi, kitu ambacho ni imara zaidi. Hii reli ndogo ina uwezo mdogo, hata kama ni kukimbia pia huwezi kukimbia sana, hata kama labda ni usalama pia nao unakuwa ni mdogo kulingana na kama reli ilivyo ndogo na usalama wake unakuwa ni vile vile. Kwa tunapoweka reli kubwa, maanake kila kitu kinaimarika zaidi. Kwa hiyo usalama unaongezeka, alafu pia kama ni mwendo pia wa treni unakuwa ni mkubwa, yani kwa ile speed inakuwa ni kubwa pia. Kwa hiyo tunaweka ile, tukiimarisha ile na kila kitu kitaimarika vizuri zaidi. Tutatumia muda mfupi zaidi labda kutoka Moshi kwenda Arusha. Pia tutakuwa na uhakika pia wa kuweka mabehewa mengi makubwa, treni hizi kubwa kubwa. Kwa kawaida hii reli ndogo ndogo ilikuwa inachukua kuna zile vile vichwa vidogo vile vya 64 class vile vilikuwa vinapita vichwa vidogo vidogo. Sasa unapokuwa na engine kubwa kubwa inabidi uwe na njia kubwa kubwa pia yenye uwezo unaolingana na engine. Na sasa hivi unajua tunakwenda pia tunakwenda mbele sasa hivi, haturudi nyuma sasa hivi, tunakwenda mbele. Kwa hiyo maboresho yanafanyika, wataleta matreni ya kisasa na nini, na njia inatakiwa pia na yenyewe iwe katika hali hiyo hiyo ambayo inaweza ikaendana na mambo jinsi yanavyokwenda.
Sundu Chipeta ni mkaguzi wa njia ambaye ni mbobezi mtazamaji, kutokana na kufanya kazi ndani ya shirika la reli kwa muda mrefu. Sundu anatumika kama mshauri kwa meneja mradi wa ufufuaji wa reli hii. Reli na Matukio ikataka kujua ni ushauri gani anaoutoa kuhusu kazi hii ya ufufuaji wa reli.
Kwanza tumewashauri katika kubadilisha hii njia ya reli, tupate reli zilizokuwa bora kutoka huko Central zinapokuja. Mataruma yanayokuja yawe yana hali nzuri, ili tuweze tukafunga na reli ikaonekana ni nzuri na imara. Pili, tuta la reli, ile tuta tunalotengeneza limeharibika sehemu nyingi sana na inatakiwa lirekebishwe mpaka kufika kule tunakokwenda. Na tukishatandika hii njia ya reli, ili njia iwe imara, inatakiwa tupate Aidha kokoto za kuimarisha ili iwe imara. Kama kokoto zitashindikana, kuna kitu kinachoitwa quarry dust, zile vumbi vumbi zinazotoka kwenye kware, pia zile zinasaidia sana katika njia. Ama tupate udongo ambao unaitwa maram, ambao maram hiyo inakuwa na kokoto kokoto ndani. Kwa hiyo zile zikimwagwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunaweza tukapigilia ile njia ya reli na bado ikabakia ni imara.
Mtazamaji, mradi huu umetoa fursa za ajira zaidi ya 500. Farida Bashiri ni miongoni mwa wafanyakazi hao, lakini yeye akiwa ni miongoni mwa akina dada wachache ambao wanajivunia kazi hii. Yeye anasema Rais Magufuli alipotangaza kuwa anaifufua reli hii, alitamani sana kuwa miongoni mwa watakaopata kazi hiyo na hatimaye amefanikiwa.
Namwambia kwamba aendelee kuwa na moyo huu wa kuendelea kufufua vilivyokufa. Ili angalau na wenzetu ambao wako nyuma hawajapata waendelee kupata ajira, na hasa kwa watu kama wanawake wasiogope, hamna kazi ya mwanamke wala hamna kazi ya mwanaume, kazi zote sawa. Sababu toka tumetoka Moshi mpaka tumefika hapa, kwa kweli sijaona ugumu wote wa kazi. Sijaona ugumu, wasiogope, yani watoke. Wasione hii reli ngumu, reli inabebeka.
Hatukuishia hapo mtazamaji. Reli na Matukio imezungumza na baadhi ya wafanyakazi kutaka kujua namna wanavyojisikia kushiriki kazi hii ya uzalendo katika taifa letu.
Ujio wa hii reli kila mmoja anashukuru, na hata vijana wote wanaonesha kufanya kazi kwa bidii na kufurahia sana kupata ajira, na ndio maana hata watu wengi sana walio karibu na maeneo haya tumewapa ajira. Wale ambao wanakuja kuomba kazi ambao wako maeneo yanayopitiwa na reli pia tunawapa hizo nafasi, wanapewa hizo nafasi. Kwa hiyo watu wengi tunashukuru sana kwa Rais Magufuli kufikiri hii nafasi ya kuleta njia ya Arusha. Imeleta changamoto nzuri na imesababisha watu wengi sana wamepata ajira.
Kwa sisi tuliokuwepo mpaka sasa hivi tunashukuru kutoka Korogwe mradi huu mpaka Moshi. Sasa hivi tumeanzia Moshi kwenda Arusha. Changamoto ni nyingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamwombea kwa Mungu endelee na mchango huo huo wa kutupa hamasa vijana wa reli.
Mtazamaji, mara baada ya hapo safari ya kuikagua reli yenye jumla ya urefu wa kilomita 86 ikaendelea ili kufika katika daraja Kikavu ambalo maji ya mto huu hutoka moja kwa moja katika mlima Kilimanjaro. Daraja hili ni kongwe mtazamaji, linakadiriwa kuishi zaidi ya miaka 100. Hadi leo bado lipo imara na wataalamu wanasema lina uwezo wa kuishi miaka 100 mingine tena. Rajabu Semkiwa Saidi ni mkaguzi wa reli kanda ya Tanga.
Na hapa tulipo tuko katika daraja linalojulikana kwa jina la Kikavu Bridge ambalo linapokea maji kutoka mlima Kilimanjaro kupeleka bondeni kwenye mashamba ya TPC ya miwa kwa nini. Tumelifanyia ukarabati kati ya madaraja 18 ya ambayo huwa ni yenye kujengwa pamoja na yanaita bridge timber sleepers. Na ni miongoni mwa madaraja makubwa makongwe na ambalo kama tunavyoona bado ni imara, na tumelipa uimara wa kutuwezesha kutuvusha kuendelea na shughuli zetu za mradi huu wa ufufuaji wa njia ya reli kutoka Moshi kwenda Arusha. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepiga hatua nzuri sana na imetuwezesha kufika mbele zaidi kwa maeneo ya Kikuletwa zaidi huko, na tuendelea mbele. Ni kati ya madaraja 20 ya kutokea Moshi mpaka Arusha mjini.
Pengine mhandisi Saidi, ni njia zipi mmezitumia kujiridhisha kwamba daraja hili ni imara?
Kitaalam daraja huwa lina sehemu kuu muhimu, kuna kitu kinaitwa abutment, kuta mbili za mwisho na mwisho. Alafu kuna hiyo girder plate na vile vile tumejiridhisha yako bado na uhai wa kutosha na ustamilivu, resistance, uhimili wa kuweza kupitisha treni hata ya tani 100 ile injini. Liko na hali nzuri kabisa kwa fani yetu na kwa majukumu yetu. Kwa kweli tunahakikishia umma kwamba ile daraja ni imara na itapitisha treni ya mizigo na abiria bila matatizo.
Kasi hii ya ufufuaji wa reli mtazamaji, inamleta Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia sekta ya uchukuzi, Dr. Leonard Chamuriho, ambaye anatembelea katika eneo hili la stesheni ya Arusha akiwa na mwenyeji wake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, na kujiridhisha kwamba kazi inakwenda vizuri.
Leo nimekuja hapa kutembelea kituo cha reli cha Arusha mjini kujionea mwenyewe hali inavyoendelea ya ukarabati wa reli yetu tayari kwa kuanza safari za mizigo na hata abiria kuja hapa Arusha. Nimeshuhudia hiki kipande cha kilomita 86 kati ya Moshi na Arusha kikiwa kimefanyiwa kazi nzuri, na sasa kama ulivyopata maelezo tuko kwenye 90%, imebaki muda kidogo tu tutakuwa tayari kabisa kuanza kuleta mizigo huko Arusha kwa kutumia reli yetu. Nimeongea na wahandisi na hali yenyewe nimejionea mwenyewe. Reli ni nzuri na inaweza kukidhi haja hiyo, na ifikapo mwezi wa pili katikati, na uhakika tutaweza kuanza kuleta treni zetu huku, aidha za mizigo, tukianza na hiyo alafu baadaye na abiria.
Mtazamaji, hata hivyo, inaelezwa kuwa kazi hii ya ufufuaji wa reli kutoka Moshi Arusha ingekuwa imemalizika muda mrefu tu, lakini kutokana na sababu za mafuriko zilizotokea wilayani Muheza mkoani Tanga, hivyo timu kubwa ya ufufuaji ikahamishiwa kutoka eneo hili la Moshi Arusha na kupelekwa sehemu za athari za mafuriko. Haya yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, lakini anaanza kuzungumzia ujio wa katibu mkuu kutembelea reli hii.
Kwa kama Mheshimiwa Katibu Mkuu alivyozungumza, tuko katika hali ya mwisho kabisa. Ni kweli kwamba tuliahidi watu wa Arusha tulivyokuwa tumejipanga, tulitaka by December training ilikuwa imeshafika huko. Lakini kaji katokea, bahati mbaya ni mambo ya majanga. Treni yetu Tanga ilichukuliwa na maji, madaraja yalisombwa na maji. Kwa hiyo ilibidi sasa tuhamishie nguvu yote kupeleka Tanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usafiri wakati ya Korogwe na Tanga tunaurudisha, ambao umetuchukua karibu miezi mitatu. Kwa hiyo miezi mitatu tulisimamisha kazi za structure huku, tukabidi tuweke nguvu nyingi sana Tanga. Ndio hiki ambacho kimetuchelewesha, lakini otherwise bahati nzuri dhamira bado iko pale pale, na ndio maana mpaka sasa unavyotuona tumeshaingia hapa Arusha, na very soon by February, katikati ya February wataona treni zinaingia hapa. Inaweza tukaanza kidogo kwa sababu ni kuimarisha njia. Tunaweza kuanza kwanza na za mzigo. Kuna viberenge vyetu vinapita. Hivyo vina maana yake ni kwamba unatanguliza nini, lakini baada ya hapo tuta nini abiria itaingia hapa. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tujue kwamba mwaka huu kuna mambo mengi sana. Tuna treni ya umeme itaanza, tuna treni itakuja huku. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo yatatokea.
Mtazamaji, Reli na Matukio ikataka kusikia kauli ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli kuhusu uwepo wa taarifa za watu wenye nia mbaya wanaotaka kuhujumu miundombinu ya reli. Je, anasemaje?
Kwa reli tunafanya vitu kwa discipline sana na kwa order kubwa. Hata hizi unapokuwa unaona kwamba kuna watu sijui tumegundua labda jiwe limewekwa au si mtu kalegeza, ni sisi ndio tunaogundua hivyo vitu. Why? Kwa sababu tuna namna fulani, tuna system yetu inayofanya kazi. Kwanza kwenye njia tuna watu wetu 24/7 wanakuwepo nini? Wanaangalia njia. Kwa hata kama watu wanapokuwa wanafanya ile ni ile kwamba labda mtu kwenye section fulani, kama mtu anaangalia stretch ya kilomita 20, labda anajua kabisa kwamba yuko station ndio anaenda kufanya kule. Lakini hata kabla hajapita treni yetu unakuta watu wetu wameshapita. Na ndio maana unakuta kuna mafuriko, au ukiacha mambo ya kufungua njia, kuna mafuriko yanapitia treni, yanawash away. Lakini hujawahi kusikia kwamba treni imeenda pale ikatokea. Kwa Watanzania kwanza wajue kwamba institution kwa usafiri ambao ni salama ukiacha ndege ni reli. Na hiyo sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya mpangilio, orders tulizonazo. Kuna sheria ambazo huwezi ukaziviolate kwenye kwa wananchi wawe na uhakika huo kwamba sisi Mheshimiwa Rais ametuamini kwa niaba ya watu milioni 50 na kuangalia chombo hiki tunakiangalia kwa macho yetu, sio tu mawili. Kuna macho mengine ya kwenye akili, kuhakikisha kwamba njia yetu, wasafiri wetu, mali zao wako salama. Kwa kitu ambacho naweza kuhakikishia Watanzania ni kwamba sisi kama watumishi wao tunachukua tahadhari zote kuhakikisha treni iko salama all the time. Na hawa watu waovu wawili watatu hawezi kutufanya malengo makubwa ya kitaifa, watufanye maovu yanakuwepo tu, lakini siku zote wanasema giza hajawahi kushinda mwanga.
Hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, alizungumza na wanahabari akiwa katika eneo la reli ambako mafundi wanaendelea na kazi kubwa ya ufufuaji wa reli, akidai kuwepo kwa mipango ya uhujumu wa miundombinu ya reli. Jambo kubwa hapa la kujifunza ni kuwa reli ni usafiri wa Watanzania wote, hivyo jukumu la ulinzi ni la kila Mtanzania.
Tuilinde miundombinu ya reli kwa maendeleo ya nchi yetu. Mtazamaji, meneja mradi ufufuaji wa reli kipande cha Moshi Arusha, Mhandisi Shadrack Masawe, anasema kuwa katika kipande hiki cha Moshi Arusha kina jumla ya stesheni tatu, huku maombi kwa wakazi wa kijiji cha Lundugai yakitolewa.
Kwa Moshi Arusha tunazo stesheni tatu. Tunayo stesheni ya Sanya Station kwa maana ya Kikuletwa, alafu pia tunayo Usa River, alafu na Tengeru. Hizi stesheni mbili za Tengeru na Usa River ziko karibu sana, kama kilomita 5 tu, lakini kwamba tuna mpango wa kuzifufua zote hizo tatu. Lakini pia sasa hivi kwa mfano juzi juzi tulipata tena ombi kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro pale Lundugai. Lundugai unajua sasa kuna wilaya haiko pale. Sasa ile wilaya imepanuka sana, imetoka imeenda mpaka imevuka reli, na kuna watu wengi wako pale pia. Kwa hiyo kuna ombi lile la kuwawekea angalau stesheni pale, ni sehemu ya kilomita 20 na kutoka Moshi, ambayo hii stretch ina justify kuwa na stesheni pale. Itakuwa ni swala sasa la kuongea ndani ya shirika kuangalia namna ya kuweka stesheni nyingine pale kama itakuwa ni.
Mtazamaji, tukiwa katika eneo la stesheni ya Arusha, Reli na Matukio imezungumza tena kwa mara nyingine na mafundi ambao wanaendelea na zoezi la ukarabati wa stesheni hii, ikiwemo mafundi ujenzi, umeme na kadhalika.
Nachoshukuru Mungu katika kazi yetu hapa, watu kweli sasa hivi ni wazalendo, tofauti na nyuma. Mimi kabla sijaingia TRC nilikuwa kwenye makampuni binafsi. Kwa kweli watu walikuwa wamechoka. Ila baada ya mheshimiwa huyu kuingia, mambo ni mazuri. Vijana wanajituma kama unavyoona hapa, wanajituma sana. Hapa hata nisiposimamia mimi, wenyewe kama wenyewe wanafanya kazi. Yaani hakuna changamoto ya kusema watu wa zubai zubai kazini, kila mtu ana furaha.
Mimi na furaha kubwa sana kupata ajira kwenye kazi ya railway, kwa sababu kama hivi unavyoona tunakarabati station, tunatoa bati za zamani, tunaweka mpya kwa ujumla. Na pia tunafurahia hata viongozi wetu kwa sababu nao pia wanapambana sana.
Mtazamaji, Reli na Matukio imefanikiwa kumpata Juma Ramadhani Mwendo. Huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Nambala, kata ya Kikwe, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha. Yeye anatukumbusha wakati ule reli ikifanya kazi, namna ilivyokuwa na mchango hasa katika suala la usafiri.
Sisi wote toka tunasoma tulikuwa tunakwenda kwa reli. Treni tulikuwa tunachukua, tunatoa government warrant, tunapelekwa shuleni na kurudi na government warrant. Na vile vile enzi hizo mizigo ilikuwa inaletwa, simenti, nondo zilikuwa zinaletwa mjini Arusha, na bei ya vitu vilikuwa kidogo viko chini. Lakini sasa hivi kama hivyo natumia malori, gharama zake watu wote mnajua malori na kukompea na treni. Sisi tuna hamu sana kuona treni inarudi katika sehemu yetu. Wote, kila mtu yuko anxious kujua treni inarudi lini Arusha. Nafikiri hiyo ni kwa manufaa ya vitu vingi vya kiuchumi katika sehemu yetu ya Arusha. Kwa hiyo hakuna atakayesikitika, wote wanakubali reli iwemo, pamoja na mimi mwenyewe.
Hata hivyo, mtazamaji, baadhi ya vijana mkoani Arusha wameonyesha kuwa na hamu kubwa ya kuisubiria treni hii kwa kuwa wengi wao tangu wazaliwe hawakuwahi kuiona treni ikifika mkoani Arusha.
Kwanza najisikia vizuri sana. Kwani kwanzia nimezaliwa kusema kweli Arusha sikuwahi ona reli, ila tumesikia tu inaishia Moshi, Dar es Salaam na mikoa mingine. Kwa hiyo tunategemea vitu vikubwa.
Kwanza sisi kama vijana tunachukulia ni fursa moja kubwa nzuri, hususan kwa watu sisi tulio upande wa chini, sasa kwenye kilimo. Unajua tukiwa na reli hapa hivi tutaweza kusafirisha material zetu, kwa mfano kutoka hapa Moshi, Dar es Salaam, Tanga na mikoa mingine kwa urahisi sana na bei rahisi sana ya chini.
Mtazamaji, kwa mujibu wa kumbukumbu, historia inaonyesha kuwa reli hii ilijengwa mwaka 1911 na kumalizika ujenzi wake mwaka 1929 ikiwa chini ya mkoloni Mjerumani, na kazi zake kubwa zikiwa ni kubeba mazao mbalimbali kwa kutumia usafiri huo kama vile kahawa, mahindi, maharage, lakini pia hata suala la utalii kupitia vivutio vingi vilivyopo ndani ya mikoa hii ya kaskazini. Yote hii ni historia. Asante mtazamaji, hapana shaka umefurahia kipindi chetu cha leo ambacho kimeanzia pale Moshi mkoani Kilimanjaro na kuja hadi hapa Arusha. Na kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, wakazi wa jiji hili la Arusha wanatarajiwa kupata usafiri wa uhakika, usafiri wa treni itakayotoka Moshi Na kuja hapa Arusha na kutoka Arusha kwenda Moshi na mikoa mingine ikiwemo jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba zaidi ya 90% ya ufufuaji wa reli hiyo ya kutoka Moshi na kuja hapa Arusha umekwisha kamilika. Mtazamaji, nikushukuru sana. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, yuko tu hapo nyuma ya kamera, ofisi ya uhusiano ya shirika la reli Tanzania TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asante na bye bye mtazamaji.